Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi, ndio wakati sahihi, ndio wakati.
Naam, mtazamaji wa Firdaus TV, tukiwa bado tuko mitaa hii ya Kazole katika kata ya Vikindu wilaya ya Mkuranga mkoa huu wa Pwani. Mwenzangu Heri Mpingashari, nikiwa nimekupata vyema huko uliko, nami naendelea huku kukudadavulia yale ambayo nakutana nayo. Lakini pembeni yangu hapa niko na mmoja wa wenyeji wa eneo hili la Kazole. Labda mzee, kwanza tufahamu jina lako.
Omar Saidi Zombe.
Omari Saidi, kwamba unamfahamu vipi Sheikh Sharifu Firdausi Al-Qadri?
Sheikh Sharifu nilikuwa nimemuona alikuja hapa na watu kaombea dua. Alhamdulillah, wengine nimepata mafanikio.
Katika moja ya dua zile alizokuwa anaziongoza shekhe, alikuwa kuna vitu kaambatana navyo. Kulikuwa na maji Fatul Jasad, lakini pia kulikuwa na mafuta yale. Kipi ambacho wewe kama wewe Sheikh Omar ulibahatika kukipata kimojawapo na kukitumia?
Mimi nimepata bahati ya mafuta. Maji yale yale nimepata vile vile. Na mimi yote nimetumia.
Kitu gani kilikusibu mpaka ukapata mafuta?
Mimi kulikuwa kuna kitu kulikuwa kunanisibu miguu ilikuwa na moto. Kama ni asili ya ganzi. Ndio nikapata mafuta yale na pamoja na maji.
Na baada ya kutumia hali ikawaje?
Hali imekuwa mzuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Na wakati tunakuja eneo hili la Kazole siku hii ya leo kwa ajili ya kupata maoni yenu wadau, tumekuona ukiona tukimbilia na umetusimamisha, tumekaa hapa chini ya mti kwa ajili ya kuongea na wewe ukisema una moja ya tatizo kubwa la kifamilia linakusibu. Labda kwa faida tu ya mtazamaji wa Firdaus TV, ni kitu gani hichi ambacho kimekusibu?
Kuna mpwa wangu, mtoto wa shemeji yangu, anasumbuliwa na akili. Baada ya kukuoneni mimi nikaona moyo umestuka, nikaona bora kwanza niongee na hao bwana, labda nitapata msaada kwenu nyinyi.
Na mmeshabahatika kumpeleka sehemu yoyote kwa ajili ya kuanza tiba?
Tulimpeleka Muhimbili, kapokelewa, lakini bado kitanda, kwa sababu vitanda vilikuwa vishajaa, ila tumeambiwa leo saa 9 tumpeleke.
Na baada ya kurudi nyumbani, familia kama familia mkajishauri vipi?
Kwa sasa hivi bado hatujakutana, ndio hivi sasa hivi hapa, ndio maana nilipopita hapa nilikuwa ndo naenda kwa familia ya tukutane tujadili tunafanya nini.
Na kwa upande wako umesema kwamba pia unataka kufikisha ujumbe kwa Sheikh Sharif Firdausi. Unataka umwambieje Sheikh Sharif?
Sheikh Sharifu mimi nilikuwa nataka kama kuna uwezekano angekuja kumuona hata huyo mgonjwa wenyewe, akamuona akatugea fatu kusema bana huyu anawezekana, haiwezekani.
Kituo cha Sheikh Sharif si mnakijua kilipo?
Mimi nakijua, mke wangu tulienda mimi na mke wangu wale.
Kwa nini labda familia msifanye mpango wa kumchukua mgonjwa kumpeleka pale kwa Sheikh?
Ndio basi inabidi niende nikakutana nayo mabwana wale niwaeleze, kisha kuwaeleza kama atalizika au tuende kwanza huko mapokezi ya Muhimbili wampunguze nguvu, halafu kama kuna uwezekano basi tukajiliana tumpeleke kwa Sharifu pale apate nafuu.
Nilichokishika mkononi hiki unakifahamu?
Yes, kifahamu.
Hukifahamu?
Mimi naona kama maji au mafuta.
Haya ni maji dawa ama maji tiba, Fatul Jasad. Katika vitu viwili ambavyo ulipata wewe kutoka kwa Sheikh Sharifu, ulipata mafuta na maji haya. Leo imekuchanganya kidogo sababu imekuja akiwa na lebo.
Mimi haya kusema kweli sikupata bahati. Mimi nilipata maji yale ya kuchukua ule mti wa kuchanua maua na mafuta basi.
Mtazamaji wa Firdaus,
Na ile kuna karatasi imeandikwa hivi.
Kombe dua maalum ile.
Hii kombe lile. Lile ninalo mpaka leo.
Mtazamaji wa Firdaus TV, maji haya ambayo unayaona Fatul Jasad ni maji ambayo yana mchanganyiko wa maji aina 7 humu ndani. Ni mchanganyiko wa maji ya aina 7 humu ndani, maji ambayo huondoa maradhi yote kwenye mwili wako. Maradhi yote, ninaposema maradhi yote huondoa kweli maradhi yote, isipokuwa uzee na kifo. Uzee na kifo sio maradhi, ni hali tu ambayo inamkuta mwanadamu. Kwa hiyo hayatibu kifo wala hayatibu uzee, ila anatibu maradhi yote kwenye mwili wako. Sheikh Omar, naomba haya maji nikupe kidogo kwanza. Hapo ulipo labda una kitu gani kinakuuma kwa sasa?
Sasa hivi vingi tu vinaniuma katika mwili. Kwanza hii miguu hii angalau ilipata kupata kuwaka moto, wakati mwingine nikitembea sana baadaye inakuja kidogo inawaka moto.
Na hapo ulipo labda ukisema uinue kidogo mguu hivi.
Niwe mguu nainua kama kawaida tu. Alafu ilikuwa na pengine hii hapa iko inaniuma. Na hasa ndio hiyo ilinipeleka pale kwa yule shehe kupata yale mafuta. Mradi hii hapa najua ni nini kinauma hapa.
Mtazamaji, Fatul Jasad, maji dawa, maji tiba, kuondosha mwili kwenye maradhi yako.
Haya, unajionaje mara tu baada ya kunywa haya maji?
Haya maji nayaona yanatembea tu mwilini, na kule kidogo naona kama kuna vitu vinatembea tembea katika mwili.
Na naomba kwa niaba ya Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri ni kukabidhi haya maji kama zawadi kwanza, lakini pia kwa huyu mgonjwa wako nyumbani, hembo ukifika mjitahidi haya maji mumpe anywe, na walau kidogo wekeni kwenye ndoo, halafu mumkogeshe yule mgonjwa wenu.
Anywe. Nashukuru.
Ila kwa maelezo ya Sheikh, msimkogeshe chooni,
Mkogeshe ndani au nje.
mumkogeshe tu eneo lenye stara, lakini isiwe chooni. Kwa hiyo muangalie muda mzuri na wakati ambao utajuzu kuweza kumuogesha.
Sawa, nimeshukuru.
Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi, lakini pia karibuni katika kituo cha tiba pale Kongowe kwa Mkorea.
Nashukuru tu.
Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na hiyo sio hali yako. Haya ni machache tu kutoka kwa mwenyeji wangu hapa Sheikh Omar, nikiwa naongea naye mawili matatu. Yawezekana baadaye ama hata siku nyingine tukawa tuko pamoja katika eneo lako. Nikwambie tu endelea kuangalia Firdaus TV. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na hiyo sio hali yako. Mimi ni Sheikh Mungia wa Firdaus TV. Mara tu baada ya kukwambia fuata mwongozo huu, kama hivi ambavyo unaona ukiwa eneo hili la Mbagala rangi tatu, panda gari zinazokwenda Kisemvule ama Vikindu. Kama hivi ambavyo unaona gari zenye rangi hii ni gari ambazo zinaelekea Kisemvule ama Vikindu, na hii itakufikisha moja kwa moja kituo cha dua cha Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri, Firdaus Dua Center pale Kongowe kwa Mkorea.
Ndiyo, nadhani msimulizi mwenzangu ametoka kukupa mwongozo wa kufika katika kituo chetu cha Firdaus Dua Center pale Kongowe kwa Mkorea. Usisahau kupanda gari la Kisemvule Vikindu, na hii kona tuliyokuwepo hapa ni kona ya kuelekea Chamanzi. Hakikisha gari unalopanda halikati kona kuelekea huku kulia kwangu. Gari unalopanda linakwenda moja kwa moja mpaka kufika katika kituo kikubwa cha dua Afrika Mashariki na Kati, kituo ambacho kinaongoza kwa kuwaokoa watu waliopatwa na dhoruba la kichawi, la kishetani na mambo mengine mengi pale katika kituo cha Firdaus Dua Center. Naam, asante Alhabibi Mungia kwa kunipa kijiti sasa hivi. Bado tupo maeneo ya Kazole wana Firdaus TV, na nipo na ndugu yangu kabisa, muumini mwenzangu, kijana mwenzangu, nitazungumza naye mambo mawili matatu. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Bwana, tumekutembelea leo, tumekuvamia wana Firdaus TV, unajisikiaje kutembelewa na Firdaus?
Mimi najisikia heri, sijui nyie ndugu zangu.
Sisi tuko vizuri. Na Alhabibi Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri Doktori ameshawahi kuja maeneo haya. Wewe ulikuwepo wakati anakuja maeneo haya?
Nilikuwepo.
Na kitu gani uliondoka nacho kama faida?
Kama tumeondoka nacho maji, mafuta na kadhalika.
Maji, mafuta na kadhalika. Wewe vyote hivyo ulichukua, maji na mafuta?
Wote tulichukua, sio nilichukua, wengi tulichukua.
Wengi mlichukua. Sasa nikuongelee wewe kama wewe. Hivyo ambavyo ulivyochukua ulibarikiwa navyo kiasi gani?
Nimebarikiwa navyo kama kutoa malazi mwilini, malazi kama kichwa, mafua mafua, mgongo kuuma, vitu kama hivyo.
Kwa upande wa ndio. Sasa hivi tunavyoongea na wewe, kuna kitu chochote kinachokusumbua au kwa sababu ulichukua yale maji na mafuta kila kitu kilikata pale pale?
Kwa sasa hivi si hakuna kitu kinachonisumbua.
Hakuna kitu kinachokusumbua kwa sasa hivi. Na hapa tumekuja na Fathul Jasad ambayo ni twiba, ni dawa, ni maji haya, maji ambayo yanatokana nayo katika visima, ni maji saba naweza nikasema hivyo, ni maji ya kisima, ni maji ya mvua, ni maji ya mpaka maji ya umande yako hapa. Hili ni zao la Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri. Hili ni zao jipya kabisa. Tukikupatia wewe utajisikiaje leo hii?
Nitajisikia furaha.
Utajisikia furaha. Sawa, lakini sasa kabla ya kukupatia hayo mambo yote, kuna maswali mawili matatu ambao ningependa nikuulize yanayohusiana na dini yetu ya Kiislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na wake wangapi?
Wake 6 hivi.
Wake sita. Sawa, umejibu wake sita kwa wewe mwenyewe unavyoona. Watoto?
Watoto sina idadi nao sana, lakini najua kama watoto 10 au kwenye 6 10 hivi.
Sawa, tutoke huko twende kwenye kuzaliwa na kufa. Alizaliwa wapi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Alizaliwa Maka na alifia Madina.
Ndio. Alizaliwa Maka na akafia Madina.
Na kafia Madina. Yeah.
Sawa, uko vizuri kabisa kwamba Mtume alizaliwa Maka na alifia Madina, na alikufa akiwa na umri wa miaka mingapi?
Miaka kama 60 Sina kumbukumbu sana ila kama 60 60 hivi.
60. Yaani idadi yake inaanzia 60 kwenda mbele au kwenda mbele.
Kwenda mbele.
Sawa, uko vizuri, ni 63. Alifariki akiwa na umri wa miaka 63. Unatamani nini kutoka kwa Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadli sasa hivi? Arudi tena au imewatosheleza zile tiba ambazo alizifanya kipindi alichokuja huko?
Arudi tu hapa, watu si watu bado wanamhitaji.
Watu bado wanamhitaji.
Bado wanamhitaji.
Baada ya yeye hakuja Sharifu yote mwingine au mtu yoyote, kwa maana hakuja kutoa tiba.
Hakuna mtu aliyokuja.
Kwa hiyo mkombozi wa Kazole ni Sheikh Sharif Firdaus.
Sheikh Sharif Firdaus akija hapo watu wakifanya madua basi watu wanapata neema.
Kuna lililokushangaza lolote kutoka kwa Sheikh alivyokuja huko?
Yapo baadhi, yapo mambo mengi tu
Lililokuachia legacy, kwa maana alama. Wewe kuna alama kwamba yule shehe alifanya hichi kikubwa ambacho kilichonishangaza, ilikuwa ni kitu gani?
kwamba akisoma madua watu hapo wanaanguka mashetani, si unajua kwamba wengine wanapandisha mashetani, wengine wanapona magonjwa hapo hapo wakitumia hayo mafuta, maji, wanakuwa wanapona hapo hapo.
Ndio. Wanakuwa wanapona hapo hapo. Walikuwa wakisomewa watu wanapona hapo hapo.
Wanapona hapo hapo, na akigewa ya mafuta akipaka basi matatizo yao mengine yanatoka. Ya, ndio inakuwa hivyo.
Ndio inakuwa hivyo.
Ya.
Sasa mimi nimekuja na zawadi ya maji kutoka kwa Sheikh Sharif Firdaus. Amesema nenda Kazole, peleka hii zawadi ya maji. Na hii zawadi ya maji unatakiwa uanze kuinywa hapa hapa, ili mradi kama kuna maradhi, kama mambo yako ya biashara, kama kuna mambo yako yote yale yanapungua au yanakwisha hapo hapo ukianza tu kutumia maji haya. Uko tayari kwa hili?
Inshallah tupo tayari.
Sawa, basi maji haya hapa. Hiyo ni zawadi yako na unatakiwa uanze kuyanywa hapa hapa wakiwa Watanzania wengine wanakutazama.
Haya, inshallah.
Haya. Ndio tunamwona hapa Shehe Ustazi kutokea maeneo ya Kazole hapa akiwa anakunywa maji ya Fathul Jasad, maji ambayo yametoka pale katika kituo cha Firdaus Dua Center kwa Sheikh Sharifu Firdaus Al-Kadli. Mimi naitwa Heri Mpinga Shari kutokea maeneo haya ya Kazole. Namkabidhi kijana ndugu yangu kabisa Shehe Mungia Al-Habibi Mungia akiwa anaendeleza hichi kijiti. Asante.
Wa Firdaus TV, mara tu baada ya kukwambia fuata mwongozo huu, kama hivi ambavyo unaona ukiwa eneo hili la Mbagala rangi tatu, panda gari zinazokwenda Kisemvule ama Vikindu. Kama hivi ambavyo unaona gari zenye rangi hii ni gari ambazo zinaelekea Kisemvule ama Vikindu, na hii itakufikisha moja kwa moja kituo cha dua cha Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri, Firdaus Dua Center pale Kongowe kwa Mkorea.
Ndiyo, nadhani msimulizi mwenzangu ametoka kukupa mwongozo wa kufika katika kituo chetu cha Firdaus Dua Center pale Kongowe kwa Mkorea. Usisahau kupanda gari la Kisemvule Vikindu, na hii kona tuliyokuwepo hapa ni kona ya kuelekea Chamanzi. Hakikisha gari unalopanda halikati kona kuelekea huku kulia kwangu. Gari unalopanda linakwenda moja kwa moja mpaka kufika katika kituo kikubwa cha dua Afrika Mashariki na Kati, kituo ambacho kinaongoza kwa kuwaokoa watu waliopatwa na dhoruba la kichawi, la kishetani na mambo mengine mengi pale katika kituo cha Firdaus Dua Center.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi, ndio wakati sahihi, ndio wakati.